Na shirikisho la riadha nchini AK limezindua safari ya kuelekea kwa mashindano ya riadha ya dunia mwaka 2025 mjini Tokyo, Japan. Mashindano hayo yatafanyika kuanzia tarehe 13 hadi 21 mwezi Septemba mwaka ujao. Ili kufuzu kwa mashindano hayo, wanariadha wanahitajika kufikia viwango vilivyowekwa na shirikisho la riadha duniani vitakavyohakikisha kwamba wanariadha takriban 50% wanafuzu. Mchujo wa mbio hizi hapa nchini utafanyika tarehe 24 hadi tarehe 26 mwezi Julai mwaka 2025. Akizungumza katika hafla hiyo, katibu mkuu wa Wizara ya Michezo Mhandisi Peter Tum alisema kwamba marupurupu ya wanariadha walioshiriki mashindano ya Olimpiki ya Paris yameanza kupokea hela zao.
24 female events, and 1 mixed event, bringing together a total number of 49 events that will be competed in Tokyo. For example, 100 meters, the women qualifying standard will be 11.04, and for the men is 10 seconds. That is the qualifying standard. Anybody who meets that standard of 10 or below for men and 11.07 for women and below, then you qualify.
When we left Eldoret, after having been spoken to by His Excellency the President, I remember he promised and said, we are going to pay every participant that went to France, Kenya shillings 200,000. That was a commitment, and my ministry took over, and we've paid. Those of you who have not received that money, I think it is being organized by Sports Fund, and you'll be able to be given the 33 million that the president committed.